Na wakikumbuka kwamba pia waliondoshwa nje ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports na Sahare All Stars pale katika uwanja wa nyumbani CCM Shabiby Gairo. Na hivyo leo hii Mtibwa kama wanataka kulipa kisasi katika michezo ya ligi, basi watautumia mchezo huu. Waamuzi wa mchezo wa leo Abdallah Mwinyi mkuu kutoka Singida ndio ambaye mwamuzi wa kati, Ferdinand Chacha kutoka Mwanza ndio line 1, wakati line 2 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, na fourth official ni Othman Lazi, yeye ni mwenyeji kutoka hapa hapa mjini Morogoro. Wa leo kikosi cha Mtibwa Sugar chini ya kocha Zuberi Katwila, Shaban Kado akiwa amerejea langoni na Kibwana Shomari anaendelea kuhudumia upande wa kulia kwa upande wa safu ya ulinzi kama ilivyokuwa kwa Isa Rashid Isa Baba Baya. Lakini Dickson Job baada ya kumaliza adhabu ya kadi nyekundu amerejea katika safu ya ulinzi wa kati, na Abdul Halim Umud akiwa anahudumu katika nafasi ya kiungo, na wakati Juma Luizio na Stamili Mbonde wakiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba ya kocha Sven van der Broek, ambaye urejeo wa mlinda mlango Aishi Salum Manula katika lango bila shaka ni kitu ambacho wana Simba wanakiangalia kitakuwa na matunda gani kwao, na Beno David Kakolanya leo hii akianzia bench, wakati Hassan Dilunga akianza pamoja na Francis Kahata Nyambura. John Raphael Bocco na Meddie Kagere leo hii wanaanza wote wawili katika safu ya ushambuliaji, wakati Tyron Santos na Sergi Pascal Wawa wakihudumu katika ulinzi wa kati kwa upande wa Simba Sports Club. Kikisubiriwa kipenga cha mwamuzi Mwinyi Mkuu. Naam, karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kude tena amewekewa Shomari Kapombe, Chama Dilunga, Dilunga amekamata mlinda mlango Shaban Kado na anauliza kuna nini, kama hajaona kitu vile. Alikwenda kutaka kufanya kile ambacho hivi karibuni amekuwa akifanya Hassan Dilunga HD, lakini umakini na utulivu wa mlinda mlango Shaban Hassan Kado. Mwamuzi anasema ni free kick kwa Simba. Amekusha ucheza Pascal Wawa offside. Kibendera tayari kilikisha kuwa juu cha line 2. Pasi ndefu ya Pascal Wawa, wameutoa tena Simba. Chama wakampira moja ndani huko MK14. Goal kick. Alikwenda kucheza 1-2. Shomari Salum Kapombe akapiga cross moja ambayo ilikwenda ikampita mlinzi yule Dickson Job, na Meddie Kagere akashindwa kuukwamisha kambani. Cross moja maridadi sana kutoka kwa Kapombe. Isa Rashid Isa weka mpira moja ndani kule, anacheza mlinda mlango Aishi Salum Manula, ni kona. Isa Rashid Isa Baba Ubaya alimwaga maji matamu kweli kweli, na Baba Nzuri Ntusa alikwenda kujitwisha kichwa, lakini Aishi Salum Manula akaonyesha thamani ya kurejea kwake langoni. Kuna kuchonga tena Isa Rashid, jaza kona moja ndani huko, nafasi tena kwa Mtibwa Sugar na kwenda nje. Alikwenda kujitwisha kichwa kile Stamili Mbonde. Cheza mrefu kwa John Bocco, anaudondosha kwa Shomari Salum Kapombe. Jaza cross moja ndani huko, anadhibiti Dickson Job. Ni kona. Kushaweka ndani Chama, bado Dilunga mabatiza ule Humud, bado Mohamed Hussein kwa moja mrefu ndani huko, Francis Kahata ameutenga Mkude, goal kick. Tyron Santos umemtoka mpira ule, nafasi ile sasa. Stamili Mbonde atafanya nini dhidi ya Aishi Salum Manula? Mbonde, Stamili Mbonde anacheza Aishi Salum Manula.
Ilikuwa ni nafasi adhimu sana kwa Stamili Mbonde na Mtibwa Sugar, lakini Aishi Manula akaendelea kuzungumza kwa sauti kali toka kwenye mikono yake kwamba nimerejea langoni wana Simba, kwenda kuupaka mafuta mpira ule unakwenda nje, ni kona kwa wakatamiwa. Huku benchi watu walishaanza kutoa macho, inakuwaje tena? Hassan Dilunga jaza mpira moja ndani, huku nafasi inakwenda kukaa imara. Shaban Hassan Kado. Hassan Dilunga alikwenda kuangalia na akaucheza ndani ule, lakini kabla ya kuchezwa na mtu yeyote, kila ametoa umiliki wa mpira Mtibwa. Boban Zirintusa tenga mmoja mzuri sana huku kwa Kibwana Shomari, jaza cross moja ndani huku, mwamuzi anasema twende. Francis Kahata Nyambura weka moja mbele kumtafuta MK14, anakuja kusimama imara Henry Joseph Shindika, na mwamuzi anasema uelekezwe Simba. Tyron Santos ni mpira ambao Kibwana Shomari aliambamba nao upande wa kulia akaucheza, lakini ukaonekana kwenda kucheza kwenye mguu na mkono wa Tyron Santos da Silva. Ulikwenda kupiga katika viungo vyote viwili, mguuni na mkononi. Kahata Francis kikoi maridadi kingine anaweka ndani Clatous Chota Chama. Tyron Santos amekamata Shaban Hassan Kado. Tyron Santos alijiguta katika eneo zuri baada ya mpira kuchezwa ule na Clatous Chama akautenga MK14, lakini Tyron Santos mpira wake haukuwa na nguvu wala haukwenda eneo ambalo angesumbuka Shaban Kado. Mashabiki wa Simba wakiashiria kwamba ni muda tu ndio bado, watulie watulie, muda tu ndio haujafika. Clatous Chama weka mpira moja mzuri sasa kwa MK14, Meddie Kagere kwenda nje. Ilitengwa pasi moja nzuri sana na Clatous Chota Chama ikamkuta MK14, mguu wake wa kushoto haukuweza kupiga shuti ambalo lingelenga lango na kuipa faida Simba. Hassan Dilunga anachop mbele kule kwa John Raphael Bocco, bado umiliki ni wa kwake, ataifanyia nini Simba? John Bocco weka mpira moja ndani, MK14, goal kick. Akijilaumu kwelikweli, akiona vipi mbona zinakataa. Mara ya tatu hii alikwenda kucontrol vizuri sana John Raphael Bocco na akamwangalia alipo MK14, lakini kwa mara nyingine tena Mkude ameucheza mrefu kumtafuta Clatous Chama, tenga mmoja mzuri sana kwa MK14, Meddie Kagere kwa John Bocco, weka mpira kambani. Papa John Raphael Bocco. Wana Simba wanasema sio leo, kama ilikuwa jana basi sio leo. Nahodha Papa John Raphael Bocco, ni mpira safi ambao uliwekwa na Clatous Chota Chama, MK14 akaweka kwa John Bocco ambaye jitihada zake zikaenda kuweka mpira kambani. What a pass! Uzoefu, ukomavu, ubunifu vya John Raphael Bocco vinainufaisha Simba. Classic, akienda kujivimbisha John Bocco kwa mashabiki wa Simba. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Karibu katika kipindi cha pili, dakika 45 za pili na za mwisho za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Mpira kwa Meddie Kagere sasa, anaweka mpira huku sasa. MK14 bado Anaondosha Dickson Job. Mwamuzi anasema hapana, kuna jambo. Alikwenda kupambana Meddie Kagere akamweka Tobo Henry Joseph Shindika, na bila shaka ametafsiri mwamuzi kwamba ukuta watu watatu mautenga wawa. Hey! Kwenda kusimama imara mlinda mlango Shaban Kado, bonge moja la fataki la chini chini lile kutoka kwa CG Pascal Wawa Sultan, kidogo umtoke Kado. Haya, nafasi tena, weka mpira moja ndani huko. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga bonge moja la bao na mashabiki wa Simba wanakisi mwa mwa mwa. Ata ata ata. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, lakini Mohamed Hussein akasema hakuna mkate mgumu kwenye supu. Akaunyunyiza mpira ambao Shaban Kado aliona nyoya. Shaban Kado hakuona hata vumbi pengine. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akishindilia, shindilia, shindilia. Bao la pili kwa Simba kutoka kwa nahodha msaidizi Mnyama Chama Clatous kwa John Raphael Bocco. Weka mpira moja wa kisigino, Kahata amecheza Shaban Kado. Weka pasi moja ya kisigwato, Francis Kahata Nyambura akajaribu kutandika, lakini mara hii akaenda kukaa imara Shaban Kado. Ni kona kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Clatous Chota Chama yaza kona moja ndani kwa chini na chezwa na kuokolewa bado Hassan Dilunga. Pili kwa Simba, Mohamed Hussein ameutenga tena kwa Hassan Dilunga. Anajaribu kuingia Hassan Dilunga, anautenga tena kwenda kukataa walinzi wawili, bado kona. Alikwenda kulazimisha Hassan Dilunga HD dhidi ya Dickson Job na Abdul Halim Humud, akafanikiwa kuondoka nao, lakini cross yake ikaenda kudhibitiwa na Humud. Francis Kahata. Chama ameweka kwa Dilunga, anajaribu kuingia, cheza 1-2 na John Raphael Bocco. Dilunga! Kichi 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 kichi. Kama ni picha basi ni la Kihindi, Sterling anakufa kwenye maua. Aga aga aga, hiyo ni regi kuruka matuta. Humu sio mgumu tena, humu hauna fundo, mlaini mno. Clatous Chota Chama alikwenda kucheza na Hassan Dilunga 1-2, ikaekwa na John Raphael Bocco Papa HD akipokea pasi yenye ung'avu wa hali ya juu, anakwenda kufunga bao la viwango. Hassan Dilunga, yani kwa Mtibwa jua limepatwa na umeme umekatika, hakuna wanachoona. Dishua dishua dishua. HD Hassan Dilunga akienda kuwanawirisha Simba kwa mara nyingine. Ukuta watu wawili Dilunga na Shomari Kapombe. Isa Rashid weka mpira moja ndani huku Stabile Monda anaucheza. Akuja kucheza Sultan bado hajaondoka sawa sawa. Humud Henry Joseph anakwenda kufanya Mtibwa Sugar, anakwenda nje Haruna Athumani Chanongo na nafasi yake ikachukuliwa na Ismail Aidani Mhesa. Kwa mpira moja ndani huku Bocco! Kona! Walikwenda kuzembea walinzi, akachomoka John Raphael Bocco.
Akaukuta akaudundiza ule mpira, lakini akaja kukaa imara Shaban Hassan Kado. Shomari Kapombe, mpira wake unakwenda kukamatwa na Shaban Kado, kwenda kucheza ule mpira Shomari, bado anaingia Mhesa lakini anakataa. Mkude akwenda kulala yombo. Jonas Mkude na kutoa nje. Sultan Omar anakwenda kuingia kuchukua nafasi ya Boban Zirintusa. Mabadiliko ya tatu wakifanya Mtibwa. Mabadiliko ya Simba ni ya kwenda nje kwa John Raphael Bocco na kuingia Luis Miquissone, nyota aliyesajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili. Hili ni goli la John Raphael Bocco baada ya kutengewa assist moja maridadi sana kutoka kwa MK14, akenda akatumia jitihada kwenda kuweka ule mpira kambani mbele ya Ali Yusuf Makarani na safu ya ulinzi ya Mtibwa Sugar, akienda kushangilia na MK14 ambaye ametengeneza bao la sita mpaka sasa. Clatous Chota Chama, Kagere piga pasi ile kwa Dilunga, anaekewa tena Luis Miquissone, anautenga tena ule mpira kwa Clatous Chota Chama, anaambiwa offside. Ishara ya mabadiliko pia ikionekana, alikuwa katika eneo la kuotea kweli Clatous Chota Chama, na akaonekana na line 1 Ismail Aidani Mhesa anakwenda kuingia kutoa mpira ule. Jonas Mkude, mwamuzi anasema umecheza ndivyo sivyo, kwenda kukataliwa Ismail Aidan. Ismail Aidan kwenda nje, goal kick. Kibwana Shomari, maridadi sana ile, kusha ushusha chini, anauchop ndani huko, anakamata Aishi Manula taratibu, piga dandana zile sasa. Oho, Mohamed Hussein Toba. Jonas Gerard Mkude akiwa katika ubora wake leo hii. MK14 sasa, Meddie Kagere kwa Simba, weka mpira moja ndani huko, Luis Miquissone unakwenda nje ule. MK14 alipiga jicho la mbali, akachungulia, akaona Luis Miquissone. Bila shaka kilichomgharimu pale ni kimo. Mpira ambao ulikwenda kupata timing nzuri kabisa, lakini ukaenda nje. Alikuwa katika nafasi nzuri ya kuandika bao lake la kwanza akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akionyesha si tu kwamba kufunga bao 1, 2, 3, 4, 5, 5 zimetosha. Namna gani? Oi oi oi. Huyo ndo Zimbwe. Francis Kahata Nyambura naye akaona hapana, miguu yangu nao pia kuna kitu ambacho Mungu amenipa, kwenda kumchezesha kindumbwe ndumbwe kidogo Dickson Job. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Wekundu wa Msimbazi Simba wakitakata na kulipa kisasi. Utamu wa mua aujuae Simba, na Dilunga, Bocco na Mohamed Hussein wamedhihirisha kwamba Simba hawindwi kwa pingili za mua, wakionyesha hivyo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro baada ya kuwanawirisha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kwa mabao matatu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, full time uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mtibwa Sugar 0, Simba Sports Club 3. Maakumu salam.